Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Tumekusanyika kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndio sababu ya sisi kukutana hapa. Maana yake ni kwamba tumekuja kuadhimisha aliyeleta Uislamu, na tunashukuru kwa tumefikia hatua hiyo. Mmesikia mzee wetu pale akisema kwamba huko nyuma maendeleo ya Uislamu yalikuwa nyuma kabisa, na mwenyewe asema alikuwa hakuna Uislamu, hakuna, kwa maana ilikuwa uko nyuma sana. Lakini leo alhamdulillah, watu walikuwa wakitoka huku wakienda kufuata waalimu Mwangoi, wakienda wakifuata swala ya Mwangoi huko. Lakini leo naona mwamko umekuwa mkubwa sana kwa watu wa huku juu, tunaweza sema kuliko hata wa huko Mwangoi. Sasa hii ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na tunamuomba lienee kote, lidumu. Lakini katika vitu ambavyo vimefanya hali ikawa hivyo na hizi hadhara za maulidi, hii ni katika matunda ya kumwadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa matunda yake Mtume kutangazwa namna hii ni kutangazwa dini na kutangazwa madrasa zinazosomesha dini, kwa sababu hizi hadhara zafanywa na madrasa, kwa kuwa ndizo zinazofanya hadhara, basi zatangaa na vile vile dini yenyewe yatangaa na mtume wa dini hii yatangaa, na hata kwa wale ambao washajua uwepo wa Uislamu pia huweza kupata changamoto ya kuweza kushikamana na dini. Taadhimu sha'airillahi ni katika mambo muhimu sana katika dini yetu. Waman yu'adhim sha'airallahi fa innaha min taqwa alqulub. Zile hija, ibada ya hija ile, ukiangalia matukio yake karibu yote ni taadhimu sha'airillah. Kulikuwa kuna haja gani watu watoke dunia nzima waende wakaitufu tu Kaaba, wakaizunguke tu, kama ambavyo misikiti iko kila mahali, sio? Kwa nini na Alkaaba zisingejengwa kila mahali? Kote kuna Alkaaba huku, ukitaka kwenda kutufu unaweza kwa msikiti wa Lukozi tu watufu, basi enda lala. Kama vile ambavyo ukitaka itikafu, ukitaka kuswali na msikiti wa Lukozi. Kwa nini singekuwa hivyo? Ikawa hapana, lazima watu wafike kule kule, na Alkaaba ni ile ile moja. Tena watu wote wakiswali waelekee huko, na pale wanapopaelekea watu wasafiri hasa waende pale wakafanya umra na hija. Na katika umra na hija huwezi fanya umra, huwezi fanya hija, ila mkubwa katika nguzo ni tawafu, atawafu bilbaiti. Ala kulli hali, waman yu'adhim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Ukenda ukitufu Kaaba haijatosha, yaambiwa lazima ufike Arafa, lazima uende Muzdalifa pale ukalale pale. Yaambiwa kutoka Muzdalifa lazima uende kule Mina, Jamarati, ukatupe mawe. Muzdalifa kuna kitu gani kinachofanya watu wote walale pale? Arafa kuna nini mpaka watu wote wafike pale? Yote ni taadhimu shairillah.
Na ukiangalia jambo, kitendo kile, ibada zile kule, pamoja na yale matukio yake yana athari kubwa sana katika dini. Kwa jambo lolote la kuadhimisha linayo athari kubwa katika dini. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye ndiye ahamu sha'airillah, sababu ndiye aliyetuletea hii dini na ndiye aliyetufundisha. Kwa leo ukiona mshikamano na mwamko ulio katika pande hizi katika dini, basi na hadhara za maulidi zina mchango mkubwa sana. Hayo tunayajua sisi ambao tunayaona, lakini mwingine akisikia maneno kama haya anaweza akaona ni upuuzi tu. Lakini basi walikulli wijhatun huwa muwallaha fastabiqul khairat, kila mmoja ana uelekea wake, yeye ni mwenye kuelekezwa katika uelekea huo. Kikubwa fastabiqul khairat, tangulizeni amali za kheri, tangulizeni amali njema. Lakini ndugu zangu, kikubwa sana ambacho tunatakiwa tukizingatie ni kwamba huyu tunayemwadhimisha huyu, hasa taadhima hii ni kutokana na kile alichokuja nacho, kile alichokileta. Huyu bwana hakuja akatugaia chakula, kwamba kaja akagawa chakula, kaja akagawa utajiri, isipokuwa ametuletea dini, dini ambayo inachunga maslahi yetu ya kidunia na ya kiakhera, dini ambayo ni dini inayoangalia ubinadamu, inayoangalia utu, dini ya makarimul akhlaq. Inama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, hakika si vinginevyo nimepelekwa nitimize tabia nzuri. Dini ambayo hasa kwa maneno haya msingi wake mkuu ni tabia nzuri, tabia nzuri ambazo zikiwepo katika jamii, watu maisha yatakuwa mazuri, watu wataheshimiana, watu watahurumiana, watu watasaidiana, watu watajaliana, iwapo tutakuwa tuna nini? Tuna tabia nzuri. Uislamu ni uadilifu. Watu kama tunataka katika jamii zetu uadilifu utawale, basi Uislamu usomwe na utekelezwe. Manake kuna vitu viwili, kuna kusoma mbali na kutekeleza mbali. Lau kama ingelikuwa yawezekana amali bila ilmu, ilmu isingekuwa na maana yoyote. Lakini ilmu ni kwa ajili ya amali. Chochote mtu anachojifunza akakijua hakiwezi kuwa na faida kwake kama hakitumii. Wewe umekwenda umejifunza kujikinga na maradhi, halafu hujikingi na maradhi. Kujikinga kwako na maradhi, labda umejifunza kwamba nikitaka nika chooni ninawe mikono, nikila ninawe mikono na sabuni, nikitoka shamba nimeshika mbolea ile ya ng'ombe, ile ya kile kinyesi cha ng'ombe, natakiwa ninawe na mikono kwanza ndio nile. Wajua hivyo, na ukawa unajua kila kitu kwamba katika kinyesi kile kuna vitu gani, kuna bakteria gani, wa aina gani, wanasababisha maradhi gani. Lakini unatoka zako shamba kwenye kitivo kile cha viazi, ushacheza cheza sana na mbolea ile ya samadi, alafu unatoka hapo unaingia zako nyumbani, unatengewa chakula pale, unaanza kula bila kunawa mikono. Kujua kwako wale bakteria walio katika ile samadi kutakuwa kuna faida gani? Kutakuwa hakuna faida yoyote. Wewe na asiyejua ni sawa. Tena pengine mwingine aona kinyaa tu kwamba kashika samadi, aona kinyaa kula, akaona anawe na sabuni, wala hajui mna nini mule kwenye samadi. Yeye akanawa, wewe unayejua hukunawa. Nani hapo ambaye amefaidika na elimu ile? Huyu asiyejua akafaidika na elimu yako wewe, wala haijui, lakini wewe haijua hukufaidika nayo. Sawa sawa na mtu kuwa umejifunza unajua ubaya wa zinaa, umejifunza unajua ubaya wa kuacha swala, umejifunza unajua ubaya wa kuishi vibaya na majirani zako, Ubaya wa kutomtii mzazi wako, ubaya wa kusengenya, ubaya wa kukata udugu, yote unayajua, lakini wewe ndiye mkata udugu wa kwanza. Wewe ndio kwa maslahi yako unaweza ukawachonganisha watu, hasa mtu agombane na baba yake na kaka yake na mwanawe. Je, wewe utakuwa umesoma nini? Kwa hiyo ilmu na amali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuletea ilmu. Ilmu aliyotuletea akatuletea tufanyeje? Tuitekeleze. Kwa huyu bwana ndio maana aadhimishwa. Kwa kama tunamuadhimisha, basi tufate mwenendo wake, tuacheni yale aliyoyakataza, tutendeni yale ambayo ameyaamrisha, tufuateni mwongozo wa Qur'ani. Wallahi, kama mwongozo wa Qur'ani utafuatwa kikamilifu, basi maisha haya tunayoishi yatakuwa ni matamu sana. Hakuna mahali patakuwa pazuri kuishi kama dunia hii. Lau kama kuanzia wanasiasa wanafuata vizuri mafunzo yanayopatikana ndani ya Uislamu, mafunzo aliokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hutosikia kuna kiongozi ni fisadi, hutosikia kwamba kuna mhudumu wa serikali hatoi huduma mpaka apewe rushwa, hutosikia kwamba kuna mwalimu wa shule hawasomeshi watoto wakajua mpaka aweke rimidio watoe hela. Hutosikia vitu kama hivyo. Kila mtu anatekeleza jukumu lake, kila mtu atafanya kazi yake vile inavyotakiwa, kwa sababu kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu mchunga na kila mmoja wenu ni mwenye kuulizwa wale anaowachunga. Wale waliotajwa pale, fal imamu rai warajulu rai walmar'atu ra'iya walkhadimu rai, wale ni ala sabili lmithali. Lakini chochote ambacho wewe umewekwa ni kiongozi, ni msimamizi wa hicho, tayari wewe ni rai. Kama wewe umewekwa kwamba uko katika ofisi ya kata, wewe ni mtendaji kata, tayari wewe ni rai. Kuna watu maslahi yao, manufaa yao hayawezi kukamilika bila wewe. Leo mtu akitaka kuchukua pasipoti ambaye aende kwanza kwenye ofisi ya kata. Mtu akitaka kumiliki ardhi ambaye kwanza akaanzie huko. Kila ukitaka kumchukulia mtu dhamana pia aliye na kesi mahakamani, amwalete barua ya mtendaji kata, si ndio hivyo? Kwa kila jambo atakiwa kwenye ofisi ya kata. Kwa tayari wewe mtendaji kata ni rai, utaulizwa riaya yako umechunga namna gani, uliwasumbua watu au uliwasaidia watu, walikulaani au walikupenda? Na kama walikulaani kwa haki au walikuonea. Uislamu ni mfumo kamili wa maisha, ndugu zangu. Tukitaka tuishi vizuri katika ulimwengu huu, lazima tu practice Uislamu, tutumie Uislamu unavyotuelekeza, unatufundisha aliye kiongozi aishi namna gani, ahudumie vipi, aliye chini ya kiongozi atakiwa amtii namna gani. Alaikum bisami wat-taa walau ta'ammara alaikum abdun habashiyun. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, jilazimisheni kusikia na kutii, ajapo watawalieni nyinyi mtumwa Mhabeshi. Kataja mtumwa Mhabeshi kwa sababu gani? Kwa sababu hawa Waarabu walikuwa wanagogi, walikuwa wanaka utukufu wanakokaona katika nafsi zao. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda na ile ada yao kwamba matakiwa toa tu, pasi na kuchagua na kubagua nani kiongozi wako. Basi hata kama kiongozi wako wewe ni Mhabeshi, mtumwa tena, wale mnaowadharau, taifa lile mnalodharau, lakini pia awe mtumwa hata kama ni huyo, lakini lazima mfanyeje? Muende sambamba na twaa. Haya ndio mafunzo ya Uislamu.
Kwa hiyo anayeongozwa atakiwa awe katika toa, na anayeongoza aongoze kwa uadilifu, anayeongoza awe na huruma na wale anaowaongoza. Sasa hebu niambieni, lau kama tufuata kweli hasa Uislamu, taratibu zinavyotakiwa katika Uislamu, nani ataweza kudhulumiwa? Hakuna atakayedhulumiwa na kiongozi, wala hakuna kiongozi atakayesumbuliwa na wafuasi. Leo imefikia katika nchi zetu hizi, mtu vile akiwa mwadilifu sana ndo hatakiwi sana. Katika hizi nchi zetu hizi, sizungumzii rais wala waziri wala nani yoyote, hata mtumishi tu wa serikali akiwa mwadilifu sana ndo hatakiwi sana. Utapatikana watakompiga vita sana, kuna watakaompiga vita wataka nafasi yake, kuna watakaompiga vita kwa dini yake, wengine watampiga vita hata kwa jinsia yake tu, kuna watakaompiga vita kwa sababu ya kuzuia ulaji. Na wewe kila ukipata, watu hawajui wengi, watu hupenda sana hivi vyeo, kwamba akapata uteuzi yule bwana sasa ndo mkurugenzi wa halmashauri fulani, kapata uteuzi sasa ni fulani. Lakini yani vile ukipata uteuzi sasa hivi, kama wewe hasa unakwenda kiuadilifu, ujue uko hatarini, hata pingu zinaweza zikakupata wewe. Unaweza ukafunguliwa jikesi hilo mwenyewe ukashangaa kwamba umekula mamilioni ya hela, na ukishatolewa kwenye gazeti hakuna ambaye hata amini kwamba umekula hizo hela. Tena pengine wa juu yako ndo anayekuanzishia hilo, kwa sababu pengine amekwambia tia saini hapo tule, naambia bwana, hapana, hizi ni hela za serikali tusizile. Ambia wewe wazijua sana hizi, subiri, unakwenda jela shehe. Yaani hiyo ni serious kabisa. Hayo mambo yapo, naweza ukaenda jela kwa kitu ambacho hukukifanya, au kama hutopigwa hizo mvua, lakini mpaka ukija ukionekana huna hatia, umechoka, uko taabani, hutamani tena. Lakini yote kwa sababu gani? Hatuendi na Uislamu ulivyoelekeza, hatufuati mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndio yanakwenda sambamba na maumbile, ambayo ndio yanakwenda sambamba na uhalisia. Hatuyafuati, tumeyaweka nyuma ya migongo. Ndio maana sasa dhulma imekuwa sasa ndio nzuri, sasa uadilifu umekuwa ndio mbaya. Ukiwa dhalimu wewe ni mtu barabara kabisa. Niliulizwa swali na mtu mmoja karibuni, katika watu ambao ni watu wa nani hao waajiriwa, ambia bwana, kutokea bwana mtu akakamatwa na madawa ya kulevya, lakini kakamatwa nayo yale, sasa natokea kubagei kwamba bwana, sasa wewe ili tusikupeleke, toa kiasi fulani cha hela, na pengine hapo yakizungumza niko mimi na wenzangu, unatoka mzigo, watu wanagawana, yule mtu anaachiwa. Je, pesa hii vipi shekhe, ni halali? Amesema hiyo hela hiyo, mbona mtihani mkubwa hizo? Maana yake ni kwamba sasa unachukua rushwa ili huyu akaumize watu. Sababu kutoka hapo anakwenda kuendelea na biashara ile, watu wanaumia. Sasa na nisipochukua napo shekhe, nimejitengenezea uhasama na wenzangu. Kaambia no, sasa mzee, wewe kazi yako ngumu sana. Sasa huo ni mfano tunaishi katika ulimwengu gani? Tunaishi katika ulimwengu mgumu sana. Lakini fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kiasi muwezavyo. Wewe toa jitihada zako zote kumcha Mungu. Kama hutojaliwa kufika katika ile hakika hasa ya takwa kutokana na mazingira yalivyo, basi fala haula wala quwwata illa billah. La yukallifu Allahu nafsan illa usaha.
Maanake ndo kama hivyo sasa, mtu amepata kazi, lakini katika kazi ile kunapita vitu kama hivyo. Ukisema aiache, pengine pale pale kuna mengine anayafanya ya kuusaidia umma, ambayo mtu kama yeye ni vigumu kupatikana ambaye atafanya msaada kama huo, ambaye anasimamisha uadilifu kiasi cha uwezo wake. Sasa akisema kwamba yeye aondoke aache kazi hiyo, wabaki hao tu watu wa kupiga hao, watu wa hela, umma si utaangamia kabisa. Ndio pale sasa mtu anapona, basi acha niendelee na hii kazi, yakitokea hayo mambo nitajua tu cha kufanya, ili huku nisije nikaingia kwenye uhasama na wenzangu, jambo ambalo ukiingia kwenye uhasama nao ndio hiyo jela sasa.
Au kuuliwa
Itakupata jela shekhe, au utakufa.
au utakufa.
Ukatengenezewa tu mchongo pale na nini, mtego ukategeshewa, ukaingia mahakamani, amekwenda kinyume na maadili ya utumishi. Kumbe yeye ndo anakwenda sawa na maadili, lakini watu wasiokwenda sawa, huyu ni kikwazo, aondoke pale. Ndiyo maisha tunayoishi sasa hivi ndugu zangu. Tabu iko wapi? Uislamu haufuatwi vile inavyostahiki. Mafunzo ya Mungu, mafunzo ya kiroho hayafuatwi vile inavyotakiwa. Lakini lau kama watu wafuate mafunzo ya kiroho sawa sawa, kila kitu, neema zingekuwa nyingi sana katika nchi zetu hizi, katika maisha yetu haya. Lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu mwenyewe atatunusuru na atatusimamia, na kwa kuwa hii ni akhiri zamani, basi tujitahidini tu hivyo hivyo, tutafanikiwa inshallah.